Kunaye.
Tunaitaka.
Hata daku.
Ndiyo, tunaitaka.
Jamani daku.
Mama, tunaitaka.
Shemtoi, lete kisomo cha mwisho tumwage mzee wetu tuondoke.
Yere. Sema, na vitu vyangu, nina taipu zangu, sio wewe Kingwendu, kumbe Kingwendu, we Kombo Kingwendu, We Kingwendu, kumbe
Anaimba kitu gani tena huyu ndugu yako? Alo, nyie wahuni eh?
Shemtoi.
bwana Kingwendu, ai ma, Kingwe, ai.
Shemtoi unajisahau, Shemtoi unajisahau.
Ndanda Kosovo kichwa mkuki we bwana, mbona wataka kutuharibia weye? Wataka kutuharibia riziki? Tushapewa nafasi sie ya kufuturishwa mwezi mzima huu wa Ramadhani, weye wataka kutuharibia tena vipi mwenzetu we bwana? Wataka kutuharibia chimbo. Sasa mimi kosha langu liko wapi mjomba? Mbona mnanisha kama tu bure? Mmenipa wenyewe nafasi ya kutoa wimbo wa kumuaga mwenye nyumba. Mimi nimechagua huo kwamba tuna taipu zetu, sio yeye Kingwendu. Yeye ni Kingwendu tu kwetu. Ala, huyu kumbe nyau. Kitundu tumekuja na nyau. Nyau, paka mweusi asiyejiheshimu huyu. Mbona anataka kutuharibia dili huyu?
Aisee vijana, mlikuja vizuri sana, mlikuja vizuri sana hadi nikachagua kwamba hili kundi la vijana hawa liwe ni moja ya kundi ambalo nitalifuturisha mwezi mzima huu wa Ramadhani, lakini kwa staili hii tayari nishaona nyie ni vijana wa hovyo. Imekuwaje tena? Mbona mnaleta upuuzi? Badala ya kuimba nyimbo ambazo zinatukuza mwezi mtukufu wa Ramadhani za kuamsha watu kula daku, mnaimba nyimbo za kidunia. Hizo si nyimbo za kidunia huyo anaimba huyo bwana.
Anaimba nyimbo za kidunia huyo.
Eti we dogo wewe, nyie mmekuja vizuri hapa, mmejitambulisha, mmeniambia kwamba nyie ni watu wa dakukula, kazi yenu kubwa ni kuamsha watu wale daku na kuhamasisha watu wafunge mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini sasa huo wimbo alioimba huyu bwana mdogo ni wimbo wa kidunia, na isitoshe ananichokoza mimi Kombo, eti anasema mimi Kingwendu, mimi Kingwendu mimi.
Aise, kwanza she, tunaomba kwanza utuwie radhi, utusamehe sana kwa sababu mimi kama mkubwa wa hili kundi la maulamaa watu wa dakukula sikufikiri kama humu mna mtu ambaye kidogo akili zake hazijakaa sawa. Baada ya kurudisha akili yangu vizuri ikakaa sawa, nikakumbuka kwamba huyu bwana Shemtoi ambaye nimempa nafasi ya kuimba wimbo wa kukuaga, huyu bwana anakabwegele kidogo, namaanisha kwamba akili zake hazijakaa sawa, ndio maana haya mambo yametokea. Lakini kimsingi ni kwamba sisi ni watu safi na tuna nia moja tu ya kuamsha watu wale daku na kuhamasisha watu wafunge mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Aha. Sasa kama ndo hivyo, wewe ndo unatakiwa kuwa makini bwana. Kama unaona kijana wako hayuko sawa kisaikolojia, akili zake zimefyatuka kidogo, usimpe nafasi ya kujielezea. Haya ni mambo ya kidini, usimpe nafasi kabisa. Hakikisha wewe unaongoza kila kitu ili muhamasishe watu wafunge mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mimi nimeipenda hii style, lakini sasa msilete mambo ya hovyo katika hili. Mimi ahadi yangu iko pale pale. Nimewaahidi nitawafuturisha mwezi mzima huu mtukufu wa Ramadhani na nitafanya hivyo.
Shukrani.
Asante sana Bwana Kombo, mimi nimekuelewa vizuri na tunashukuru sana kwa ukarimu wako. Maneno yako ulioniambia nimeyashika, nitajitahidi kuwasimamia vijana wangu. Najua vijana bado ndio kwanza wapo nyuma nyuma, kisomo chao ni kidogo. Mimi nimesoma kabisa, naijua dini vizuri. Dini inasema kwamba waatasimu bihablillahi jamia wala tafarraku, tushirikiane katika dini ya Mwenyezi Mungu wala tusifarikiane. Sasa wenzangu kidogo akili zao hazijakaa sawa, ila mimi nimekuelewa. Athmani Kwicho, lete kisomo, lete kasuda tumuage mshehe wetu.
Naam. Samahani, naweka sauti sawa kidogo. Aya, aya, Ramadhani, baba na mama amkeni, amkeni mle dako. Baba na mama amkeni, amkeni mle dako. Aya, aya, Ramadhani, baba na mama amkeni, amkeni mle dako. Baba na mama amkeni, amkeni mle dako. Baba na mama amkeni, amkeni mle dako. Wajisikiaje mume wangu? Wajisikiaje Ngunga kipenzi changu? Wanamume wenzako walishaamka kitambo sana, tena kitambo sana, walishaenda kutafuta riziki. Wewe ndo kwanza unajivutavuta kitandani. Amka mme wangu, nenda katafute riziki. Mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama utakuwa unalala tu muda wote hivi, unajua tutapata wapi iftari? Tutafutari wapi sisi?
La, ushaanza hivyo Mwanjele. Mie mwanki kaa zangu kitandani na swaumu, sitaki mtu anigasigasi, nachoka vile nalegea. Hayo maneno yako yanchosha mie. Nishakwambia kama ni ishu ya kula futari fisabilillahi, Mwenyezi Mungu ndo anatoa riziki.
Ngunga, mme wangu, Mwenyezi Mungu anatoa riziki ndiyo, lakini hatoi riziki ukiwa kitandani. Na kama ingekuwa hivyo, usingeliwaona watu wanahangaika juani kutafuta tumbe za chakula. Tungelilala tu, tungepata riziki tukiwa tumelala. Riziki nenda kaitafute nje, mme wangu, katoe jasho, nenda katafute riziki. Sasa hivi umelala tu muda wote, umekaa humu ndani, chakula tutapata wapi? Tutapata wapi futari we mwanaume?
We Mwanjele waamka na mie. Nakuuliza Mwanjele, waamka na mie. Mie nishakwambia mmechoka, mmelegea. Siwezi hata kunyanyua mguu kwenda nje. Kuwa mwelewa basi. Nishakwambia fi sabilillahi, Mwenyezi Mungu atoa riziki katika mafungu. Fungu letu laja, usiwe na wasiwasi. Kama Omari Tumbo afuturisha, Bakali Kiboga afuturisha, Kombo afuturisha. Sasa shida iko wapi? Twafuturu tu, hakuna shida.
Aha, sasa nimekuelewa. Yaani kumbe wewe umeweka kitumbo hapa ndani, unasubiri eti wanaume wenzako wakufuturishe. Yaani kichwani mwako kabisa huna wazo la kwenda kutafuta riziki, kwenda kufanya kazi upate pesa, unafikiria kufuturishwa na wanaume wenzako. Sasa mi nakwambiaje? Kama ni funga hiyo, hautakuwa na funga ambayo imetimia mme wangu. Nenda kafanye kazi. Ishu ya kufuturishwa, wanafuturishwa watu wasiokuwa na uwezo, walemavu wasiofanya kazi, ambao hawana uwezo wa kupata pesa kabisa. Wewe nguvu unazo, unaweza kufanya kazi, sio mlemavu unasubiri kufuturishwa. Hebu amka wewe mwanaume. Unanitolea macho. Amka uende ukapambane mme wangu.
Nalegea, mdomo wangu wachoka sasa, nishachoka kuongea na weye. Nishakwambia mie mmelegea, siwezi kwenda kutafuta riziki huko nje, jua kali. Na mie warafiki zangu waliniambia usiende kuwaangazija, wanawake waangazija hupelekesha sana. Mie sikutaka kusikia, nikaenda kuoa huko. Tizama sasa, mwanamke anipelekesha huyu, lo.
Kwa hiyo mimi nakupelekesha Ngunga, si ndio? Mimi nakupelekesha mme wangu, ndo unaniambia mimi nakupelekesha. Mimi nakuelekeza namna ya kufanya wewe kama mwanaume kwenye hii nyumba, unaniambia nakupelekesha. Ina maana wewe jukumu lako ni lipi?
Jukumu langu mie nkusikilizwa kama baba wa familia. Kichwa cha familia lazima kiwe na sauti, nsikilize we mwanamke. Mwanjele, mmechoka, mmelegea, niwache mpunzike. Unajisikiaje bwana mdogo Shemtoi? Unajisikiaje? Yaani sisi tunahangaika, tunapambana kutafuta nafasi ili mradi tu tuaminike na watu, tuonekane ni vijana wema kwenye huu mtaa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alafu unataka kutuharibia. Unajua kupata nafasi ya kufuturishwa mwezi mzima kwa yule bwana tajiri mkubwa, bwana Kombo. Unaijua futari ya Kombo wewe? Unaijua vizuri futari ya Kombo, alafu unataka kuharibu mifumo. Nini wewe dogo? Mimi nakwambia imba kasda, tumuage mzee wetu, unaimba Bongo Flava. Hivyo ni mpuuzi kiasi gani? Sasa nakupa nafasi ya mwisho. Ukija kurudia hili swala, hiki kikosi na wewe tena basi.
Alafu bwana huyu kunguru si wa kumpa nafasi ya mwisho, kwa sababu mimi mwenyewe nimekerekwa sana na kitendo kile. Haiwezekani sie tunajitahidi kuaminika mtaani, kuaminika kwamba ni vijana wema, halafu huyu mpumbavu ataka kutuharibia. Huyu ni wa kufukuza kabisa. Kikosi hiki hakimuhusu, aondoke. Oya, hebu tuheshimiane basi. Mimi niondoke niende wapi? Niliteleza tu pale, akili yangu haikukaa sawa kwa sababu ndo mara ya kwanza kwenda kuperform shughuli kama zile. Nisameheeni wajomba. Sasa wewe unaniambia mimi niondoke, kwanza huna kanzu. Wewe usiyekuwa na kanzu ndo uondoke.
Ishu sio kanzu Shemtoi, ishu ni tabia. Unaweza ukavaa kanzu vizuri, umenyoosha, umejipulizia na marashi mazuri, unanukia, lakini tabia yako ikawa mbovu. Yaani ni sawa sawa umevaa kijola. Hakikisha unakuwa na tabia nzuri kwanza, alafu ndo inafuata kanzu. Huyu jamaa umemwona kwanza alivyoimba ule wimbo? Mimi mwenyewe amenikumbusha mbali, nimeimba kwa machungu sana. Huyu bwana anajielewa na nguo alizovaa hazina shida, zinajieleza kabisa kwamba ni mtu safi na ana heshima. Ila wewe umevaa kanzu na unaimba Bongo Flava mwanangu. Hebu jirekebishe mjomba. I'm giving you a last chance.
Kiingereza hiki.
Kiingereza mimi naongea 24 hours, nimejifunza kupitia application ya Teacher Zungu iliyoko Play Store. Mimi najua Kiingereza vizuri kabisa. Nimekupa nafasi ya mwisho. Ukiitumia vibaya hiyo, hiki kikundi cha maulamaa utakisikia tu kwenye vyombo vya habari.
Wewe Karunde mwanangu, mtoto wangu wa pekee, wa kwanza na wa mwisho, kipenzi changu cha roho, Karunde. Hilo jina silitaki mama, jina limekaa kichawichawi. Niite Mwanakombo, binti niliyeishika dini haswa, na huwezi kunidanganya kwa chochote mama. Mate, acha kujisumbua Karunde. Wewe umezaliwa kuwa mchawi. Hiki kilinge unachokiona hapa, Mikoba ya kiganga, hivi vyote ni vya kwako, hakuna mtu mwingine wa kurithi. Kipindi hiki ni kigumu sana mama, tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama we mwenyewe hutaki kulinganiwa, umeamua kupita kwenye hii njia, usilazimishe wenzako pia wapite huku. Nimekwambia sitaki, na leo iwe mwanzo na mwisho kunileta hapa Kilingeni. Naomba unirudishe nyumbani. Karunde, hapa hatoki mtu hadi nikukabidhishe kwa mizimu, nikukabidhi na mikoba.